Baby.
Umeona eh?
Live. Wambea wanaweza wakasema mbona kama bro ni mdogo kwa Tabu. Ili swali unawajibu nini hao wambea ambao sasa hivi wanapita kwenye comment hapo chini?
Nimempenda kwa moyo wangu, nimeridhia mwenyewe. Usiniambie mkubwa bwana, Mtume mwenyewe alimuoa mke wake mkubwa kamzidi miaka kibao. Wewe uje kuniambia mimi saizi mkubwa.
Yes, bana, leo ni siku nyingine nzuri sana. Big shout out kwenu ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Mmetisha sana, lakini pia niendelee kuwashukuru nyie ambao tayari mmekwisha kudownload app yetu ya Carrymastory kupitia Play Store. Sasa leo majirani na habari nzuri kama ambavyo unaona mbele yangu niko na majirani zangu dada Tabu Mtingita, lakini pia niko na shemeji. Ndoa imefungwa kwa siri sana, si tumeona picha Instagram nikajiuliza Tabu ni ndoa kweli au kuna movie inakuja au ni video Tabu anaifanya ya nyimbo yake mpya. Sikupata majibu, so leo nipo naye, atapigania story, utapata kujua ukweli kuhusiana na kile ambacho pia kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. As you can see, Tabu ana tabasamu nzuri sana, shemeji asijakaluka. Au vipi Tabu?
Oh, usinishawishi, mimi ndo rangi zangu hizo watu weupe. Okay. Ah. Jikaze, jikaze. Mimi comedy, si unajua eh? Niko namtania. Mambo poa.
Mzima.
Mimi mzima kabisa.
Nimsalimie brother. Mambo vipi kaka?
Ah, fresh kabisa.
Mzuka mwingi.
Kama kawa.
Bwana umepoa.
Yeah, upoaji mwingi si unajua.
By the way, ningependa nianze kwa Tabu. Imekuwa ghafla sana, nadhani watu hawakutegemea pia, lakini pia ndoa imekuwa ya siri sana, tumeshtukizwa na picha. Ile ni ndoa kweli au ni video ambayo umeifanya au inakuja hivi karibuni?
Unajua kila mtu anakuja na utofauti wake. Unajifunza vitu kutokana na maisha ambayo umepita nayo huko nyuma. Mara kwanza nataka nilongee tu hili. Nilivishwa pete. Na vile vile ilikuwa kimya kimya, lakini muliona tu kavishwa pete. Leo tumemvizia. Kwa hiyo hata mimi ndo maisha yangu. Mimi sipendi maisha yale kwamba yani unatumia nguvu kubwa afu baadaye unalia chooni siku tatu. Umebandika mabango, umewalika sijui nani Jay-Z ametoka Marekani amekuja huko siku tatu ndio inakufa unalia chooni. Mimi siwezi. Yani mimi nafanya maisha ya kawaida sana. Yani mimi nina maisha ya kawaida. Yani huo ndio ukweli wa Tanzania wajue hivyo kwamba Tabu ana maisha ya kawaida. Yani ninachokitaka mimi ndio nakifanya kwa wakati huo. Sijali huyu nani atachukia, nani atachukia. Mimi nimevishwa pete. Nilikuta watu pale. Sababu mimi ndio nilikuwa nafanya surprise. Nilikuta watu pale walikuja, walifanyaje nini? Nikasema sawa. Lakini nayo vile vile watu wakaona tu pu tumeposti. Kavishwa pete kafanyaje? Kwa hiyo ndio ilivyo. Lakini sasa hivi nikasema nifanye kitu kingine. Sitaki ndugu. Sitaki. Yani nilichukua timu yangu. Unajua hii timu? Nilichukua timu ya Subutu ambayo nafanya nayo kazi, watu wenye akili zao timamu, watu wanaojielewa. Nikasema nataka nifanye jambo hili. Tena ni siku hiyo hiyo niliwaita. Nimwaita saa 12 jioni. Mimi saa 4, saa 5 kasoro. Shehe anakuja pale, sisi tunafunga ndoa yetu. Kwani ukifunga ndoa lazima utangaze? Tuna hivi kuna watu wanaishi mitaani humo ndani, mnajua kama wamefunga ndoa au hawajafunga? Niacheni jamani, mimi ndoa yangu nimeitaka iwe design hiyo na enjoy hatari. Alafu nimefurahia hata ndoa yangu kwa sababu hawakujua watu. Yani watu wengi hawakujua, wameona tu hivi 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 hivi, ongela ongela hivyo. Lakini ni ukweli. Sio mziki, sio tamthilia, sio nini. Yani kama kuna mtu amekaa sasa hivi anasema hamna, hamna. Sasa wakae kwa kutulia, wataona maisha yanaenda. Sababu kuna mtu alikuwa anasema hata wanataka kutoa mziki, toeni mziki huo. Sijui fanyeni nini. Sanaa yangu ipo moyoni. Unajua sanaa iko moyoni. Alafu na vipaji vingi sana ambavyo Watanzania nimeanza kuwaonyesha vichache, vingine vinakuja na wataviona. Lakini vikubwa ni comedy, kuimba. Sababu nikotoka ilibidi nianze hata kuimba niwe star afu ije comedy. Lakini kuna vitu Mungu anafanya. Unasubiri kwanza, unaangalia upepo, unaangalia. Nikatengeneza kwanza mashabiki, nikatengeneza brand yangu, ikakua, nikasema yes. Sasa nataka nionyeshe Tanzania kwamba naimba. Ina maana kwamba mtu hata akiwa Diamond, Harmonize anataka kutoa muziki, amemuoa labda Kajala au Diamond amemuoa mtu mwingine yote, mtasema atakuwa hamna kitu kama hicho. Na Tabu nadhani mnamjua tangia day one anaanza. Mimi naposti maisha yangu. Huo ndio ukweli. Mimi mtu nikimpenda wala sitaki kumwa mwili nimfiche ndani. Namuonyesha makusudi. Huyu namuonyesha upendo wangu, watu wanamuona nini, ili hata siku likitokea kutokea wajue kwamba huyu ndo mtu ambaye alikuwa yuko moja mitatu. Mimi sipendi kuishi uhuni. Mimi nimeishi uhuni nilivyovalishwa pete zaidi ya miaka, sioni chochote. Sasa Mungu kaja dakika moja tu mbili tatu, kaona nilichokuwa nacho mimi kikubwa mno, akasema kwa nini asinioe? Hakutaka mambo yawe mengi. Mwite shehe, mwite nani, sisi wote Waislamu. Anaitwa Farijala Gumbo, lakini ni Director Gumbo. Mimi naitwa Tabu Ali Athumani Mtingita, Muislamu piwa. Tunachelewesha nini? Mwite shehe, tumepiga ubani wetu, family wa bila tofiki. Sisi ni mke na mume. Huo ndio ukweli.
Kwa sisi ambao tupo kwenye tasnia hii, tunaweza kuwa tunajuana. Director Gumbo ni mwana videos mbalimbali za wasanii amefanya, lakini pia we pia ni muigizaji. Ningependa kujua kwanza mmekutana wapi, ilikuwaje kwa haraka sana mpaka Director Gumbo akakuamini akasema tufunge ndoa, hamna ile kusomana nini, au ulikuwa unachepuka kipindi ambacho upo kwenye mahusiano?
Sijachepuka naye, ila matatizo yangu alikuwa anayajua. Unajua day one na kanyaga Bongo Dar es Salaam, mwenyewe nilikuwa napenda kuita Dar es Salaam ya da. Gumbo alinipokea. Niliunganishwa na mtu ambaye namweka kapuni. Akana nishuti zile comedy. Nadhani hata mkishuka chini mtamuona amejaa yeye. Shot by director Gumbo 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 Gumbo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemlea mwenyewe. Tunasema mtoto ndio nimemlea mwenyewe. Anamjua Tabu Mtingita, uzuri wake, ubaya wake, kila kitu ananijua. Wakati wa Mungu ni sahihi. Kwa hiyo hata lilivyotokea, kadri alivyokuwa anakuwa, mimi nilikuwa naona kuna kitu anacho kwangu. Lakini nikasema ngoja nijizuie jamani, ni shoot tu. Bwana wewe ni shoot tu. Unaona, sitaki kukaribisha wengine. Kuna muda unakaa naye Gumbo mpaka saa 8 za usiku afu anakuitia Bolt. Yaani kila mtu ana shida kumwambia mwenzie lala kwenye godoro, maana nimemkuta kwenye godoro Gumbo. Unaona, lala kwenye godoro afu ananidownloadia Bolt ambe usafiri, maana nikisema jamani mkakati hapo, maana mambo ya kuwatangazia watu sio mazuri. Anadownload usafiri unakuja pale. Mwisho wa siku ananiambia tayari gari imefika nje. Dogo mpumbavu sana huyu.
Okay. Naomba nidakie hapo alafu nirudi kwa brother. Imekuwa haraka kama shemeji ambavyo anasema. Ulimpokea hapa da na nini, stories zikaanza, akaa kwenye mahusiano. Wewe ni mtu ambaye ulimpokea, unajua yupo kwenye mahusiano, ametoka kwenye mahusiano ambayo alikuwepo, umemdaka, naambiwa dakika moja tu mwamba kufikiria sana, ukamuoa.
Naomba niulize mimi swali. Alijua nina kitu, alijua nina kitu. Hata nilivyokuwa naenda kumsimulia habari zangu za mahusiano ambayo nilikuwa nayo, alikuwa anaona kweli. Kwa sababu hata kuna muda hata yeye alikuwa anaona jinsi gani anayekuwa mbali na mimi. Si unaona vizuri? Unajua ule wivu wa kupitiliza, unaujua ule. Kwa hiyo mtu sitaki huyu, sitaki huyu, sitaki huyu, sitaki huyu, sitaki huyu. Ndio nini sitaki huyu? Mimi napenda watu. Alafu ukimzungumzia Tabu ni mtu ambaye anapenda timu ya kiume. Mimi sina marafiki wa kike. Huo ndio kweli. Ukiona ni kuna mtu nimemshiba wa kike, ujue huyo nimemweka kama ndugu yangu, sio rafiki. Lakini timu yangu tangia nilikotoka Mtwara, day 1 mpaka nafika Bongo, mimi ni timu yangu ni wanaume. Na hata nilivyofika hapa, mpiga picha wangu ambaye ananipiga picha zile kali, mimi namtoa Mtwara, anaitwa Daddy Golden Boy. Umesikia, umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi timu yangu ni wanaume. Kwa sababu nakataa, yani nakataa wanawake kwa sababu yani wana vitu vingi, wana mambo mengi, afu mimi muda wote mimi nawaza kazi. Siwazi beef, siwazi ugomvi. Mtu kama anataka kubifu na mimi, sitaki hata nione mimi. Yani napiga block kuanzia namba, Insta, yani yeye asinione, mimi nisimuone. Maisha yafanye nini? Yaendelee. Ndivyo nilivyo mimi. Lakini wakati naishi na huyu mbaba huyu huko kwenye kazi zetu, tulikuwa tunafanya kazi vizuri. Hivi kwa mfano mimi nafanya kazi na Gumbo, nimemuona kijana mzuri, ana rangi ya mtume, tunafanya kazi vizuri. Haja mimi nimeishi naye miaka mingi, huyu ananifanya kazi, hata siku moja tuje kukoseana. Nikikosewa na ex wangu, simu yangu moja uko wapi? Na kazi sasa ofisi, simu yangu moja uko wapi? Nipo nakuja, tukutane sehemu fulani, anakuja. Hivi mwanamume kama huyo nishamjua, nimemsoma, kwa nini simkaribishe kwenye moyo wangu? Ya Rabbi toba. Si umeelewa? Na hata alivyokuja kaniambia, ananiona anateseka, ananiona nalia, anafanyaje, akinikuta na mawazo, ananiwaza. Nikaona mambo hata siwe mengi. Nikamwambia sasa hivi sitaki kuishi ile uchumba nini, mimi sitaki, mimi sio muuni. Na ndio maana hata wa kwanza nimkaribisha, nilijua muda wote na saa yote tunaweza tukafanya jambo. Lakini nikaona linazidi linazidi linazidi. Mimi mamangu na babangu, Mwenyezi Mungu awarehemu huko, alishai kuniambia, wewe ni mtoto wa Kiislamu. Hii habari ya kuishi uuni uuni nini. Sasa nakuja huku naona uuni umezidi kuwa mwingi tu. Kesho kesho kutwa naona mimi hapa kuna kitu tukio nitapigwa hapa kubwa sana. Nikajiami mapema nikasema family life. Lakini nilivyokuja kwa baba kajua mimi nina kitu. Na yeye ananijua mimi Nilivyo mstaarabu, napenda watu, naheshimu watu. Mimi ni dustbin. Yaani nakuwa na ndugu zangu wanafanya uchafu huko, lakini na usikii kabisa na snitchiwa anafanyaje, lakini kwangu mimi nacheka. Nacho nitatoa. Nacho ndo Tabu alivyo katika maisha yake. Na hata huyu anajua, ndio maana haikuwa ngumu sana sisi kupendana, kwa sababu ni watu ambao tumetoka tangia day one hapa Bongo. Na alimheshimu hata ex wangu. Alikuwa anamjua, alimheshimu vibaya mno. Alikuwa anamuita bro. Yaani alimheshimu vibaya mno. Yaani mimi niseme katika heshima alitoa. Kwa hiyo sasa hivi yani sasa hivi ndio mjue kwamba Director Gumbo ni mume wa Tabu Mtingita.
Okay. Naomba nije kwako brother, ningependa kujua ilikuwa rahisi kiasi gani kwa wewe kwa haraka kabisa kufunga ndoa, kwa sababu wanasemaga kabla ya kufunga ndoa na mtu inabidi umchunguze kwanza, umjue tabia na vitu kama hivyo. Lakini pia una react vipi pale ambapo utaona comment, kwa sababu wewe upo kwenye tasnia, ni director, unafanya kazi na wasanii, unashoot videos nyingi sana. Hawa ambao watasema unataka kiki labda kwa Tabu, kwa sababu Tabu jina lake ni kubwa na trend kila siku kwenye mitandao ya kijamii.
Hapana.
Jamaa ameondoka, amisha material tusimcheleweshe. Na rekodi.
Sawa, mimi naweza nikasema mimi sitaki kiki kabisa. Kwa sababu toka tumeanza mahusiano ni muda mrefu. Kwani ulishawahi kuniona nimepostiwa? Mahusiano kama miezi minne. Lakini umewahi kuniona? Sitaki. Hii ni reality tumeifanya. Kwa hiyo mimi sikutaka mambo ya makiki, sijui tutangaze ndoa, sijui tufanye nini. Sikuwa nataka hivyo vitu. Kama ningevitaka, ningeanza kupostiwa siku ya kwanza, siku ya pili au wiki ya kwanza. Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua.
Hutaki kiki?
Kiki ndio nini kwanza?
Wewe director unajua labda unafanya hivi kwa ajili ya kupata wateja, watu wazidi kukufahamu na nini.
Hapana, ni wakati wa Mungu huu, kwa sababu hata hivyo nimeshafanya video nyingi. Nimeanza toka 2010 nipo kwenye game. Nafanya video. Lakini sikufahamika kihivyo. Kwa kama muda wangu umefika nifahamike, sio kiki wala nini. Mungu kasema sasa nenda.
Labda sisi Tabu tunamfahamu kupitia kazi ya okay, Tabu.
Wewe Tabu.
Sisi okay, sisi Tabu tunamfahamu kupitia kazi ambayo anaifanya uigizaji, lakini pia kila ambapo unakutana naye unakuta ni dada fulani mchangamfu sana. Ndivyo ambavyo sisi ametaka tumjue kwa hivyo. Kwa hiyo ambaye unamjua kwa karibu sana, Tabu ni mtu wa aina gani pale ambapo labda unakuwa naye?
Sisi kwanza hatunaga userious ambao watu wanaweza kuona huko duniani. Sisi tunaishi kwenye comedy tu. Maisha yetu yote comedy. Unajua tena ukiwa unafurahi kila saa, lazima uwe na miaka mingi. Utaishi sana ukiwa na furaha maishani mwako kila siku. Kwa hiyo ule sijui tuko serious sana, sijui vitu gani, sisi hatunaga hivyo, tunaishi safi tu alafu tuna enjoy. Yeah.
Kwa haraka haraka wa Mbeya wanaweza wakasema mbona kama bro ni mdogo kwa Tabu. Ili swali unawajibu nini hao Mbeya ambao sasa hivi wanapita kwenye comment hapo chini?
Wale naona hawana akili tu, kwa sababu huwezi kunipangia mimi niwe na nani mzee. Sijui unanielewa. Mimi mtu ambaye nimempenda kwa moyo wangu, nimeridhia mwenyewe. Usiniambie mkubwa bwana, Mtume mwenyewe alimuoa mke wake mkubwa kamzidi miaka kibao. Wewe uje kuniambia mimi saizi mkubwa.
Asante.
Mimi umeona eh?
Una kitu baby.
Tuko live.
Wewe rangi.
Tuko live.
Ngoja ngoja ngoja.
Tayari imetoa baby ya wasusi.
Umetoka? Okay, kwa hiyo sasa mimi siwezi kusema kwamba eti ana ukubwa gani huyo?
Utafika mbali.
Wewe una ukubwa gani kwangu?
Mimi nashangaa.
Sina kuita baby kwanza, mtoto mdogo huyo. Mtoto mdogo.
Okay. Ila kwa haraka haraka amekupita umri.
Eh?
Amekupita umri.
Yeah. Unajua mimi na miaka michache sana dunia.
Kama mingapi?
Mbona ongeza? 18.
19 bwana, nimeshakuwa mtu mzima sasa. Nishapita ule umri tayari nimekuwa mtu mzima. Kwa hiyo na miaka kidogo alafu ni mingi pia.
Mahusiano yana mata kwenye, I mean umri una mata kwenye mahusiano.
Hapana. Mbona kuna mshikaji mmoja alikuwa na mbibi hivi mzungu, sijui mlimuonaga huyo. Lakini ni yeye, mimi sipo na bibi. Mimi nipo na mtoto mdogo hapa.
Kwa watu padongo ndugu yangu.
Hapana. Sipo hivyo. Kwanza mimi sio mtu wa vitu kama hivyo. Mimi naishi kwenye real life. Kama unavyoniona ndo maisha yangu bro.
Okay, sawa. Tabu ni mwigizaji lakini pia ni msanii wa muziki, sasa hivi naona anafanya vizuri. Ningependa kujua support yako kwake ikoje?
Lazima iwe kubwa sana kwa sababu before alikuwa anafanya comedy tu. Kwa hiyo nilivyofika mimi, mimi nilikuwa naimba nini. Nikaona hapana. Sasa mimi si director wa video za music.
Sasa muziki huo tukauhamishia kwake. Nadhani wenyewe mnaona wanavyofanya vizuri. Na mimi na support yangu ni kubwa kwa sababu tuna kuanzia audio nimemleta mimi studio, video nafanya mwenyewe, sisi tunapata gharama ya kukodi kamera na vitu vidogo vidogo tu. Kwa hiyo video yake ni ya kwangu mimi. Ndo naponda machupa mzee, usipime. Au hujaona? Naponda yani. Yaani pale najimaliza. Si unajua ukifanya jambo lako, wewe kama unajenga nyumba yako lazima uijenge nzuri. Kwa hiyo mimi ninafanya kadri ya uwezo wangu. Ukiona chupa kali ujue ninajitoa kwa kila kitu.
Ni moja labda ya faida ambayo Tabu uliangalia kutoka na director, hapa nitakuwa nashutua video zangu nzuri kali na nini.
Kwani wakati na day one nafika Bongo namjua huyu anashuti nyimbo za waimbaji. Si unaelewa vizuri? Alikuwa anashuti, kawashuti wasanii wakubwa.
Naomba nirudi kwanza, rudi kwangu kwanza. Mimi nilikuwa nashuti muziki tu.
Basi.
Kwa heshima yake ndio nikawa nafanya hizo clip. Na ni kwa heshima yake, yani nilimheshimu tu. Yani nilivyomjua tu, nilivyopelekwa kwamba anataka tufanye kazi. Nikaheshimu na nikawa nafanya naye kazi, lakini mimi ni director wa muziki tu. Na sifanyi na watu wengine wote hivyo vi-comedy sijui nini.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.